Mfateni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad tunamfata vipi? Si kumsifia tu, si kuzungumza sifa zake tu, lakini leo hii bahati mbaya tunapoweka majlis, kikao kwa ajili ya kumzungumzia Mtume Muhammad, kwa ajili ya kuzungumzia sifa zake, kwa ajili ya kuzungumzia mafundisho yake, kwa ajili ya kuzungumzia utukufu wake na heshima yake na daraja yake, mtu yupo tayari kwenda qattu ain wa akmala minka lam talid an-nisa khuliqta mubarraa min kulli aib kaannaka kad khuliqta kama tasha. Mzuri zaidi yako we Mtume, jicho langu halijapata kumuona. Mwenye ukamilifu wa tabia na sifa mbalimbali, hajawahi kuzaliwa na mtu yoyote zaidi ya biani. Uwaji wake kama vile Mtume alikuwa store na Allah tabaraka wa taala, store ya viungo. Akawa anamwambia Mwenyezi Mungu, kiungo hiki nimekipenda, naomba kuchukua, tia hapa. Huu mguu mzuri huu, tia hapa. Pua hili nimelipenda. Yaani kama alikaa mwenyewe anachagua mwenyewe kutokana na uzuri wake. Kaannaka kad khuliqta kama tasha. Huu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amesema ikiwa mnampenda Allah mfuateni mtume. Kwa kumfuata mtume mtapata mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo yuhibbukumullah, itakuwa ni sababu ya Allah naye kukupendeni. Si kukupendeni tu, wa yaghfir lakum dhunubakum, itakuwa sababu ya Allah kukufutieni madhambi yenu. Tutafutiwa madhambi yetu bwana kwa kumpenda na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi.